Shall overcome, mwenyekiti. Kabisa. You shall overcome. Tashinda tu mwenyekiti, wala haina shida. You shall overcome.
Global TV tayari tumewasili katika Mahakama Kuu ya Tanzania Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi namba 16 mkwaju ya mwaka 2021 yenye mashtaka ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu, ambapo kesi hii inaendelea hii leo Januari 10 mwaka 2022. Kesi hiyo inarejea kutoa fursa kwa mahakama kupokea ama kutokupokea ushahidi wa sare za jeshi pamoja na ramani ya vituo vya mafuta kama ilivyowasilishwa na shahidi wa nane katika kesi hiyo. Hii inatokana na shahidi wa nane kwenye kesi ya msingi namba 16 ya mwaka 2021 Jumanne Malangahe kumaliza kutoa ushahidi wake na kuiomba mahakama ipokee vithibitisho hivyo ambavyo alidai kuvikamata kwa mshtakiwa wa kwanza Halfan Bwire kwenye kesi hiyo viwe kama sehemu ya ushahidi wake. Kwa upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Peter Kibatala, walipinga mahakama isipokee sare za jeshi ikiwemo ramani ya kulipua vituo vya mafuta, ambapo shahidi wa nane alidai kuvikamata kwa mshtakiwa wa kwanza Halfan Bwire baada ya kukamatwa eneo la Rau Madukani mkoani Kilimanjaro. Mawakili wa utetezi kwa pamoja waliomba mahakama isipokee vielelezo hivyo kwa madai kwamba shahidi Jumanne Malangahe wa upande wa jamhuri ameshindwa kuonyesha mlolongo wa ukamataji wa vitu hivyo hadi kufikishwa mahakamani. Pia walidai kwamba katika maelezo yake shahidi ya kuweza kutoa maelezo ya kutosheleza kuthibitisha iwapo sare hizo ni za Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ au la. Ikumbukwe kuwa hata hivyo, Jaji Joachim Tiganga ambaye anasikiliza shauri hilo baada ya kusikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili aliahirisha shauri hilo hadi hii leo Januari 10 mwaka 2022 kwa maamuzi madogo. Naitwa Nambawala, mwenzangu ni Dennis Mtima. Endelea kufuatilia Global TV Online, Instagram na Facebook. Tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.